Shirika la maendeleo la nchini Marekani wamekabidhi shilingi milioni 76 kwa ajili ya kuendeleza kituo cha maarifa cha Madaraka Nyerere kilichopo katika shule ya sekondari ya Nyegina, Jimbo Katoliki la Musoma. Mwenyekiti wa kituo hicho Madaraka Nyerere anasema fedha hizo zilizopatikana zitasimamiwa vizuri ili kutimiza malengo yaliyokusudiwa.
Huu ni mwendelezo tu wa shughuli ambazo zimekuwa zinafanyika kwa muda mrefu tangu kwa zaidi ya miaka 10 tuseme. Na safari hii sasa wamepanda mlima Kilimanjaro kwa mara ya 4 na wamechangisha hizo dola 33,000. Kwa hiyo madhumuni ya pesa hizi zinakwenda kusaidia kuendesha kituo cha Madaraka Nyerere. Mimi kwa mfano nina jukumu kama mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa miradi hii ya elimu. Jukumu letu kubwa kwa kweli ni tunashukuru kwanza hizo pesa tumezipokea na kuzisimamia vizuri tu ziweze kufanya ile kazi ambayo imekusudiwa.
Akitoa ufafanuzi kwa nini shule ya Nyegina kusaidiwa na TDS na sio shule nyingine, anasema.
Ya, kwa nini waliamua kuchagua shule hii, lakini nafikiri itakuwa ni kwa sababu ya Padri Kazeri aliyekuwepo hapa mwanzo kama mkuu wa shule, alikuwa ni rafiki wa Profesa Kurt huyu ambaye ndio anasimamia shughuli za TDS huko Marekani.
Akizungumza kwa niaba ya Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Musoma Michael Msonganzila, meneja wa shule hiyo Padri Robert Ruvakubandi anasema.
Kwa hiyo mwaliko wangu kwenu nyinyi wazazi, fursa hii ambayo tumeipata kwa wale ambao tunaishi katika mazingira ya Nyegina pamoja na shule za pembeni, naomba tutumie fursa ya kituo hiki cha Madaraka na Nyerere katika kujipatia maarifa yatakayotusaidia kupambana na umaskini katika jamii yetu, lakini pia katika taifa letu la Tanzania. Tuhamasishe watoto waweze kutumia fursa ya kutumia library yetu ili kusudi waweze kujichotea maarifa, waweze kufanya vizuri katika masomo yao na waweze kufaulu katika mitihani.
Akizungumza kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Mara, afisa elimu taaluma mkoani hapa anasema jamii inapaswa kuendeleza yale yote yaliyofanywa na shirika hilo ili kuleta mabadiliko makubwa ya kiuchumi.
Ushirikiano mkubwa kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taasisi za dini. Niseme kwamba sisi ni kitu kimoja kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo. Tuko pamoja, kila jambo tunashare. Sasa niseme hivi kwamba tunawashukuru wenzetu wa TDS kwa moyo mmoja kabisa. Kuna shughuli nyingi zimefanyika hapa kwenye hii taasisi nyingi. Wenzetu wamejenga maabara na tamani na nadiriki kusema kwamba ni maabara ya sasa.
Inahitaji kazi kubwa sana.
We've been inspired to climb Kilimanjaro to raise money because Madaraka has climbed many times to raise money for other schools.
Sisi tulishawishika kupanda mlima Kilimanjaro kwa sababu Madaraka amepanda mlima Kilimanjaro mara nyingi kuchangisha pesa kwa ajili ya shule.
Na hapa likatolewa neno la kuiasa jamii juu ya miradi inayotekelezwa na TDS.
Niwaombe wazazi pamoja na serikali na sisi tuwaunge mkono, tuone na kuthamini kila ambacho wenzetu wanakifanya, na sisi katika uwezo wetu tulionao, kwa kidogo tulichonacho, na sisi tuunge mkono, tufanye kitu.
Na wazazi walikuwa na haya ya kusema.
Hao wafadhili wa TDS walipofika wakaona changamoto za watoto wa kike, wakaamua kuwasomesha kwa 100%, kwa maana kwamba tunashukuru karo yote inayotolewa hapa kwa mwaka wao wanalipa.
Wakitoa neno la shukrani kwa shirika la TDS, wanafunzi walioshiriki kupanda mlima Kilimanjaro wanasema.
Ni walinishauri waliokuwepo Portals walinishauri na nikafika hadi mwisho. Asanteni sana.